Habari za kitaifa. Shughuli za utafiti wa chimbuko la mwanadamu katika eneo la bonde la Olduvai ndani ya hifadhi ya Ngorongoro zimebainika kuzorota kwa kiwango kikubwa tangu kuondoka kwa watafiti wa mwanzo Dr. Louis Leakey na mkewe Mary Leakey katika miaka ya 70 na 80, hatua inayosababisha kuanza kutoweka kwa baadhi ya kumbukumbu muhimu vikiwemo vifaa na miundombinu waliokuwa wakitumia watafiti hao. Umaarufu wa eneo hilo ulikuja mwaka 1959 baada ya wanasayansi wawili wa familia ya Leakey kufanya utafiti na kugundua fuvu aina ya Zinjanthropus, mifupa ya binadamu anayeaminika kuishi duniani miaka milioni 1.7 iliyopita. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Ngorongoro ameandaa taarifa ifuatayo.
Juhudi zikafanyika mapema ili kutoa heshima inayostahili katika eneo hili la chimbuko la zamadamu pamoja na kuhifadhiwa kwa eneo la Laetoli lililovumbuliwa nyayo za binadamu wa kale. Ramadhani Mvungi, Star TV, Ngorongoro, Arusha.